Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi vyetu vya uhandisi wa mahusiano, tukiwa tunazungumzia namna bora ambazo tumeelekezwa na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu ya kujenga mahusiano yalikuwa mazuri. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa mara ya kwanza, wanaweza wakarudi katika vipindi vyetu vilivyopo katika YouTube za channel za Africa TV na kufuatilia mwanzo wa vipindi hivyo. Katika vipindi vilivyopita tulisema kwamba kuna aina tatu za mawasiliano na mahusiano. Aina ya kwanza ya mahusiano ni mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumezungumza katika vipindi vingi. Aina ya pili ya mahusiano ni mahusiano yako wewe na nafsi yako, jinsi gani ambavyo unajitambua, unajielewa. Na tukasema haya ni mahusiano muhimu sana ambayo yanajenga msingi wa mahusiano na Mwenyezi Mungu, lakini yanajenga msingi wa mahusiano na jamii inayokuzunguka. Leo inshallah, ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, tunaingia katika eneo la mwisho la handasatul alaqat, uhandisi wa mahusiano. Nalo ni eneo linalohusiana na mahusiano yetu sisi na jamii inayotuzunguka. Baada ya kuwa tayari tumeshaelewa mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatakiwa yaweje. Tumeelewa mahusiano yetu sisi na nafsi zetu yanatakiwa yaweje. Leo tunaingia katika mahusiano yetu sisi na wanaotuzunguka, wanadamu wenzetu, yanatakiwa yaweje. Na hii ni sehemu muhimu sana sana sana. Hapa ndiyo ibada ipo, hapa ndiyo mtihani wa mwanadamu upo, hapa ndiyo mwanadamu anapopatia na anapokosea, hapa ndiyo kuna pepo yako au kuna moto wako. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuwa na mahusiano mazuri na ndugu zetu Waislamu, iwe ni sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mtakumbuka katika vipindi vilivyopita tulizungumzia zama tulizonazo. Ni zama ambazo mahusiano kati ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake yamefikia kuwa na daraja mbaya kiasi cha kwamba mwanadamu anajisikia afadhali akutane na mnyama kuliko kukutana na mwanadamu mwenzake. Kama alivyosema mshairi, awadhibu, amebweka mbwa, fastanasu, nikapata raha, nikajisikia vizuri kutokana na kubweka kwa mbwa mwitu. Lakini wasawata al-insanu, sawa, akatoa sauti mwanadamu, nikasikia sauti ya mwanadamu, fakitu atiru, nilikaribia niruke kwa uoga kwa sababu ya sauti ya mwanadamu. Mshairi hapa alikuwa anakusudia kuonyesha hali ambayo jamii yetu imefikiwa, kwamba saa nyingine mtu wa karibu yako zaidi, mtu unayemwamini zaidi, mtu unayemdhania vizuri zaidi, akawa ni mtu ambaye kumbe miaka yote, muda wote unamwekea dhana kama hizo, kumbe ndio adui wako wa karibu kabisa ambaye matatizo yote unayapata yanatokana kwake. Sasa ukifikiria hivi utaona ni bora ya mnyama kama paka, Mwenyezi Mungu awatukuze, kama mbwa ambaye ukimkirimu anarudisha ikramu kwako. Lakini binadamu katika zama tulizonazo amekuwa ni kiumbe muovu sana, haangalii masuala kama hayo. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni kutotengeneza mahusiano mazuri na wanadamu wenzake. Kwa hiyo wanadamu hapa, mahusiano yetu katika sehemu hii ya mahusiano baina yetu sisi, hapa kuna mtihani mkubwa sana. Na kama wanavyosema, matatizo yote ya mwanadamu yanatokana na mwanadamu mwenyewe. Matatizo yanayomkabili mwanadamu kwa asilimia kubwa yamesababishwa na mwanadamu mwenyewe. Wachache sana nakwambia yamesababishwa labda na mazingira, yamesababishwa na kitu fulani, lakini kila anayeshtakia atakushtakia rafiki yake, atakushtakia mke wake, atakushtakia mume wake, atakushtakia baba yake, atakushtakia ndugu zake wanasaba, atakushtakia anaofanya nao kazi pamoja, atakushtakia majirani zake, atakushtakia watoto wa majirani, atakushtakia. Almuhim, Mu'dham mashakilu nnas minan nas, matatizo mengi ya wanadamu yanatokana na wanadamu. Sasa hapa ndo tunapoona umuhimu wa mada kama hii katika eneo kama hili la al-alaqa ma'al ghair, mahusiano pamoja na wanaotuzunguka. Twende pamoja ndugu yangu Muislamu katika vipindi vinavyokuja, hatua kwa hatua, katika kujenga mahusiano mazuri na wale wanaotuzunguka. Tayari tuna mahusiano mazuri, tumeelewa na nafsi zetu. Sasa tunajengaje mahusiano mazuri na wale wanaotuzunguka? Ndugu zangu, mahusiano ya mwanadamu kwa mwanadamu, mahusiano ya mwanadamu na jamii yake una umuhimu mkubwa sana. Kuna utafiti ambao ulifanywa na Professor Edward wa chuo kikuu cha Harvard University cha Marekani, na alifanya utafiti huu kwa watu 4,000. Watu 4,000. Hawa watu 4,000 walikuwa wanashirikiana katika jambo moja. Wote walikuwa wameajiriwa na wote walifukuzwa kazi kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo yeye akataka volunteers waliofukuzwa kazi ili aweze kuwafanyia utafiti wake. Watu 4,000. 90% ya watu hao 4,000 waliofukuzwa kazi walifukuzwa kwa sababu ya mahusiano mabaya kazini. 90% ya watu 4,000 waliofukuzwa kazi kutoka katika makampuni tofauti randomly, umri tofauti tofauti, lakini sababu kubwa iliyosababisha wafukuzwe kazi ni mahusiano mabaya kazini na wale wanaofanya nao kazi, ima kwa kauli zao chafu, ima kwa fitna walizozifanya, ima kwa uongo, ima almuhim mahusiano yao hayakuwa mazuri na ndugu zao wanaofanya nao kazi na matajiri zao wa pale kazini, na mwisho wa siku wakafukuzwa kazi. Watu 4,000, 90%. 10 waliobakia labda anaumwa, labda hivi, labda kitu gani, lakini 90% ni mahusiano. Sasa chukua kipimo hicho hicho, njoo tafuta ndoa zilizovunjika. Fanya tu utafiti wako, ita ambao ndoa zao zimevunjika, wape dodoso sababu zilizopelekea ndoa zenu zikavunjika, kiasi cha kwamba watoto sasa hivi wamesambaratika, watoto wanataabika, mambo yamekuwa sio mazuri. Sababu kubwa ni nini? Naweza nikakuapia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mahusiano, mawasiliano yatachukua nafasi kubwa kuliko mambo mengine. Kuwa na mahusiano mabaya, madhara yake ndiyo hayo, yanatufikisha katika madhara haya, ima kufukuzwa kazi, ima ndoa kuvunjika, uadui katika familia. Chukua watu ambao hawazungumzi. Kwa nini hamzungumzi? Waulize, nyinyi mmekosana, hamsalimiani, hamtembeleani, hamfanyieni hata zile haki za Kiislamu. Hivi tatizo hasa ni nini? Mawasiliano mabaya, mahusiano mabaya. Kwa hiyo tunapozungumzia mahusiano na wanaotuzunguka, ni eneo muhimu sana katika kujenga uhandisi wa mahusiano, handasatul alaqat, uhandisi wa mahusiano baina ya wanadamu. Kwa hiyo tuchukue vipindi vinavyokuja, ndugu yangu Muislamu, kuwa ni vipindi muhimu ambavyo vinalenga kuweza kujenga mahusiano yetu sisi na wale wanaotuzunguka kwa maeneo tofauti tofauti, kwa rika tofauti tofauti, kwa daraja tofauti tofauti, lakini almuhimu ni watu ambao wanatuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu, skills za mahusiano, mtu kuwa na zile skills, yani umahiri, ana vile vito au tools vinavyomsaidia katika kujenga mahusiano mazuri na wanaomzunguka. Hizi ni skills muhimu sana, skills muhimu sana, zitakusaidia katika maisha yako yote. Na ukiangalia muadham au watu wengi waliofanikiwa katika maisha, utakuta kwamba wanazo zile skills za mahusiano mazuri na wanaomzunguka. Lakini waliofeli katika maisha yao kwa wakati kiwango kikubwa ni wale ambao hawana skills za aina hiyo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kuweza kuwa na zile skills, ule umahiri wa kuwa na mbinu za kujenga mahusiano yaliyokuwa mazuri na wale wanaotuzunguka. Ndugu zangu, kuwa na umahiri huu wa Kutengeneza mawasiliano na mahusiano na watu wanaotuzunguka zina umuhimu mkubwa kuliko mtu kuwa na IQ nzuri shuleni na chuoni, akawa na IQ ya kufaulu, yani uwezo wake wa akili ni mkubwa, akawa na shahada nyingi za academics, amechukua master, amechukua PhD, sijui ame specialize katika jambo fulani, sijui katika masuala ya engineering, sijui katika nini, yani mtu akawa na zile CVs kubwa. Hii yote haifui dafu kwa mtu mwenye uwezo mzuri wa kufanya mawasiliano na watu wengine. Na hii ni jambo mujarab, lina uzoefu wake. Katika chuo kikuu cha California, mtafiti mmoja alifanya utafiti mwaka 1940. Mwaka 1940 akaenda akachukua orodha ya majina ya watu ambao wanafunzi wa vyuo vikuu katika mwaka 1940 ambao IQ zao wamefaulu vizuri, wamepata excellent katika IQ zao. Akachukua majina yao, lakini akachukua wale waliofaulu wakapata daraja ya very good, vizuri sana, akachukua majina yao. Lakini vile vile akachukua wale waliofaulu na alama ya pass, akachukua majina yao. Lakini akachukua majina ya hawa waliofaulu katika alama hii ya pass katika IQ yao, maana IQ yao ni ndogo kulinganisha na hawa watu wengine. Lakini akachagua hawa waliochukua pass ambao wana skills za mawasiliano, za mahusiano, ni watu ambao wako social, wanaingiliana na watu, wanapendana na watu, wana zile mbinu za kujisigana ya kutengeneza mahusiano na watu. Akachukua nao akatengeneza majina na orodha yao. Ilipofika mwaka 1970, yani miaka 30 tangu amechukua majina ya wale watu, akafanya jukumu la kuwafuatilia watu wote wale waliokuwa hai, wote wanafanya nini, wanaishi vipi. Alichokigundua ndugu yangu baada ya miaka 30 ni kitu cha kushangaza sana, kwamba wale ambao wana own companies, yani wanamiliki makampuni, ni wale ambao katika masomo yao walifaulu kwa pass, yani kwa IQ yao ilikuwa nzuri sana, walifaulu kwa pass, lakini walikuwa na mahusiano mazuri na wenzao wanaosoma nao, walikuwa na mahusiano mazuri na waliokuwa wanafanya kazi kwenye makampuni ya hawa watu ambao wana IQ hii ya chini ni wale ambao walipata excellent katika vyuo vikuu. Kwa hiyo anamkuta owner of the company, anayemiliki kampuni, ni huyu mtu katika masomo yake alipata pasi ya kawaida, lakini yule aliyopata excellent ndio amekuwa kama CEO wake, mfanyakazi wake, mhasibu wake, sijui kitu gani, anafanya kazi kwa huyu. Hii ikamthibitishia nadharia ya kwamba ili uweze kufanikiwa katika maisha ni lazima utengeneze mahusiano na watu wengine. IQ yako darasani haiwezi kukusaidia kama hujui njia ya kutengeneza mahusiano na wanaokuzunguka. Haitakusaidia. Utaishia kuwa mfanyakazi katika wale ambao wana mahusiano mazuri. Kwa hiyo masuala ya mahusiano ni muhimu sana katika mustakabali na maendeleo ya mtu yeyote. Hii ni sehemu muhimu ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tuifahamu. Tuelewe ndugu yangu Muislamu kwamba tunapozungumzia mahusiano mazuri, tunapozungumzia kujenga mahusiano na wanaotuzunguka, huu ndio utaratibu wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Dini yetu tukufu ya Kiislamu inatuhimiza kuingiliana na watu, inatuhimiza kuwa na mahusiano mazuri na binadamu wanaotuzunguka. Ni ibada muhimu kuliko ibada yote nyingine katika upande wa, na ina thawabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tutavyokuja kuona katika vipindi vinavyokuja. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, tupo katika kipindi ambacho tunazungumzia jinsi gani tunaweza tukatengeneza mahusiano yetu na wale wanaotuzunguka, na tumezungumzia umuhimu wa kuwa na mawasiliano mazuri na mahusiano mazuri na alaka nzuri na jamii yote kwa ujumla. Ni muhimu sana ukitaka mambo yako yafanikiwe, ukitaka dawa yako ifike, ukitaka uweze kueleweka na watu, ukitaka ni kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri, kuwa na skills za kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri. Vyovyote utakavyokuwa, hata uwe na IQ kubwa kiasi gani, hata Allah akujalie uwe na uwezo wa utajiri kiasi kikubwa sana, hata uwe na cheo kiasi gani, lakini kama huna njia ya kutengeneza mahusiano mazuri na watu, elewa vitu vyote ulivyonavyo vile Mwisho wa siku vitakuja kukuharibikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujajua kwamba rasilimali ulionayo ni jinsi gani wewe una mahusiano mazuri na jamii ambayo inakuzunguka. Inshallah, Allah akitujalia, katika vipindi vinavyokuja tutaendelea kudadavua na kuelezea kwa kina njia zitakazotusaidia kuweza kutengeneza mahusiano mazuri na ndugu zetu wanaotuzunguka katika jamii. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.